Vijana wangu, wajukuu zangu, watoto wangu, nashukuru kwa kunitembelea.
Ndio.
Mimi nikiwa ni mtu mzima naitwa Mohamed Said Urembo, ikiwa mimi ni mzaliwa katika wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Chole, kijiji ni Kisangile kwenye boma la zamani. Nadhani mpaka dakika hii mbunge wangu kule ameweka mpaka shule Bwana Jafu,
Mm.
imeandikwa Kisangile.
Ndio.
Namshukuru kwa sababu anaienzi yale ya kale.
Mm.
Sasa leo vijana wangu mmekuja, na mimi nishukuru kwa sababu nilikuwa naomba waandishi wa habari, mbona hawaji mara kwa mara kunihoji mimi, wakajua, kwa sababu vijana wetu sasa hivi wanapata uongozi, lakini hawajui kama uongozi umetoka wapi, umeanzia wapi, au wazee walipata shida gani.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakaa mtaa Sikukuu namba 11. Kwanza nitaje miaka yangu. Miaka yangu nimezaliwa 31. Nadhani sasa hivi unaweza kuhesabu kama na miaka mingapi. Unaona hiyo? Nilikuwa mtaa Sikukuu namba 11, nimekuja mpaka tukahamia Magomeni Makuti, mpaka tukarudi mtaa Somanga. Mwalimu Nyerere wakati anaomba uhuru, mimi nilikaa naye mtaa wetu Somanga namba 12. Yeye alikuwa pale Usalama, inatizamana na kanisa katika njia Morogoro Road. Sasa hivi mnaita Usalama.
Ndio.
Unaona hiyo bwana? Mimi nimekaa na mwalimu. Mimi nyumba sasa hivi inaitwa makumbusho ya mwalimu. Mimi ile wanaingia mpaka ndani ongea. Mwalimu kweli alikuwa mtu mzuri, alikuwa hana shida na watoto, hana shida na vijana. Alikuwa yeye Mwalimu Nyerere alikuwa kila anatenga siku, anaweza akapanga Jumatano akatembelea Magomeni Mzimni kwa mzee Tambaza. Anaweza kutenga siku ya Ijumaa anatembelea Magomeni mtaa wetu Somanga Street kwa mzee Minjumaa. Mzee Minjuma kwamba yeye alikuwa kama mzee wake, basi akija pale si wote tunasogelea vijana msabai. Kwa kweli Mwalimu Nyerere alikuwa vizuri, na mpaka ukapatikana uhuru mwaka 61 ile, mpaka ukaja kupatikana jamhuri kwenye 62. Kwa kweli Nyerere alikuwa hawaachi wazee wake bila kuwatembelea.
Ndio.
Kwa kweli serikali ilikuwa kweli tamu, mengi kayafanya. Wakati huo Mwalimu Nyerere anasema, jamani, tunaondoa vibanda vya makuti.
Ndio.
Baba Kabwela, mliujua mwimbo wa Baba Kabwela?
Tuje wapi? Hebu tupe kidogo kwamba pamoja mimi hapa na mwenzangu Mayasa Kipati pamoja na mtazamaji wa AYUZA TV tupate kujua huo mwimbo kidogo, tupate amsha amsha toka enzi na hizo kwamba huo mwimbo unaitwaje na unaimbwaje. Tupe kwanza amsha kidogo.
Maana sisi wengine tumefunga.
Oh, Baba Kabwela. Ndio tunamchukua hapa, yani hapa uwanja wa ndege hapa unaitwa Ukonga.
Yaani ndio mnamtoka kumchukua kumpokea.
Tunatoa hapa kwa hiyo
Na kabila gani kwamba hapa Tanzania?
huo Wazaramo wenyewe, wenyeji wenyewe.
Wenye Islamu yao.
Oh, Baba Kabwela. Wakati huo kuna Mbede, kuna Chagula, ndundiko ndundu ndundu, nakwambia pale ilikuwa pazuri hapo hapo mpaka tunapata uhuru.
Ndio.
Nyerere alikuwa ni mtu mzuri. Nyerere tulikuwa tuko pamoja, tumekwenda mpaka Nyerere akasema mimi nang'atuka, kwa sababu kuna nini?
Ndio.
Kuna mfumo wa vyama vingi unakuja.
Ndio.
Alivyong'atuka, na nchagulieni kijana wenu, kidogo ikawa mbaya. Watu walikuwa wanakufa na foleni ya kugombea unga, sukari. Vijana wangu namuelezeni, tumetoka mbali.
Ndio.
Basi kaenda, jamani, nampeni kijana wenu mzee Mwinyi. Sawa, mimi nang'atuka.
Ndio.
Miaka kakaa Nyerere miaka 14 katika utawala wake, lakini hatukuwa na matatizo kama ya siku za kati hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia mheshimiwa kwamba utofauti gani ambao uliokuwepo katika yani wa enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na sasa hivi kunako viongozi wa sasa ambao wanaoendeleza katika hii nchi ya Tanzania?
Sasa hivi Mwalimu alikuwa anafuatilia, akiwa ndugu yangu mtani wangu ndugu waziri wa pili alikuwa anaitwa, anamwambia Kawawa, hebu fuatilia sehemu fulani. Na kweli Kawawa anafuatilia. We nani Mtei, wewe nani Swai, fuatilia sehemu fulani. Kweli alikuwa anafuatilia. Lakini sasa hivi mabrasha tu yanawekwa mezani, kiongozi anaambia bwana, sehemu fulani nimefika, kumbe hawakufika. Ni barabara inakuwa mibovu, umeme unakatika, umeme wananchi wanapata shida. Kwa kweli Nyerere hayo mambo hayakuwepo, kulikuwa na ufuatiliaji uliokuwa mzuri mnono. Sijui umenielewa vizuri.
Tumekupata vizuri kabisa.
Sawa kiongozi, hapo umezungumzia katika mambo ya maendeleo, lakini tunaona kwamba viongozi sasa hivi ina maana Tulivyoona enzi za Nyerere ufuatiliaji ulikuwepo, lakini sasa hivi tunaona viongozi wanaochaguliwa wao hawafanyi kazi zao kuwajibika kwa wananchi wao vile ambavyo waliwaahidi kipindi kile cha uchaguzi, kabla alipokuwa wanagombea na pale alipokuwa amepata jimbo.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Tunaona kama viongozi hawafanyi zile bidii au zile ahadi ambazo waliwaahidi wananchi wao kwamba tutajenga barabara, tutajenga shule, lakini tunaona barabara nyingi sasa hivi ni mbovu.
Ndiyo.
Tunauliza, miaka 5 mliokuwa mmekaa katika uongozi wenu, ni kitu gani ambacho walikifanya ili kuwaridhisha wananchi wao kwamba na wao walifanya pia kitu ambacho hata wakienda tena kuomba tena kula, je, wananchi wao waweze tena kuwapigia tena kula?
Ndiyo.
Kitu tunaona hawafanyi. Wewe kama mwanaharakati ambaye ni wa zamani tangia enzi hizo, hebu tuambie.
Toka enzi na hizo
Sawa, nimesikieni. Zamani kulikuwa kama nilivyomwambieni, kulikuwa na ufuatiliaji, lakini sasa hivi hakuna ufuatiliaji. Wabunge, madiwani wanaonekana wakati wa kuomba kura, lakini wakishapata kura mpaka namba za simu zote wanafunga, mpaka namba za simu wanafunga.
Ndio. Hawaonekani, wanazima, wanafunga.
Hawajui kama kuna wazee huku, hawajui kama kuna vilema huku, kama kuna vipofu huku, wanataka huduma gani, huduma gani, hawajui kuna mama wazazi sehemu zingine, sehemu aliyokuwepo na sehemu ya kwenda kujifungulia mbali.
Ndio.
Leo anapotembelea kiongozi atajua wananchi wangu wana shida gani.
Wana shida gani? Ndio.
Lakini tatizo viongozi wa sasa hivi wanakuwa wao hawafuatilii, ndio tatizo ambayo iliyokuwepo kwa hivi sasa.
kwamba watu wanasema kwamba tuseme katika uongozi kwamba uongozi wa zamani kwamba rushwa ilikuwa haina kipaumbele sana, lakini kwa uongozi wa sasa hivi mtu akitaka cheo kwamba let's say kwamba mtu anagombea ubunge au udiwani au tuseme katika vyuo vyovyote, lakini mtu kitu cha kwanza anakiweka kipaumbele kwamba rushwa au hongo ambaye mtu akisema kama mimi nikiwa na pesa kwamba nikiwapa naniliu wananchi kwamba nitapata kile cheo ambacho ninachokitaka kukipata nitakipata kwa urahisi. Jambo hili kwa upande wako unalizungumziaje?
Jambo hili linarudia tena, unasikia mtoto mzayao ndio akuavyo, mkoko mtoto unavyomlea ndio akuavyo, kama nilivyomwambieni vijana, kwa sababu enzi ya Mwalimu kulikuwa na ufuatiliaji, kulikuwa na mtu hawezi kusema kwamba bwana, leo nimekuletea kitenge au nimekuletea chupi. Hapana. Unaona hiyo chupi hii toka wakati ule mbona hukuniletea? Leo wakati wa uchaguzi ndio unaniletea chupi. Sasa enzi ya Nyerere mambo haya yalikuwa hayapo, lakini sasa hivi kwamba utawaona huko mitaani mwenye kitenge, mwenye chupi, mwenye gagulo, bwana, ukinichagua mimi nitatengeza barabara, ukinichagua mimi nitatengeza hii. Hapo mwanzo wewe nikuchagua wewe utatengeza barabara. Hebu niambie, hizo hela umeziweka ndani nyumbani mwako? Sasa hii kumbe inakuwa kama ubabaishaji. Enzi ya Nyerere ubabaishaji, kama nilivyomwambieni wajukuu zangu, wanangu, wazee tulikuwa tunaheshimiwa, wazee tulikuwa unakwenda hospitali watu wanakuhangaikia, mzee bwana huyu ndio anaweza kutupa historia ya nchi hii, hao ndio waliopata tabu nchi hii, hao ndio waliopambana na Mwingereza nchi hii. Lakini sasa hivi ukienda hospitali, ukienda akwambia huyu mzee bwana kisha kula chumvi nyingi bwana, unaona hiyo bwana. Sasa hayo ndio yaliyokuwepo wajukuu zangu.
Lakini kwamba tungepata kujua chachu kwamba kuna tofauti gani kati ya kiongozi ambaye Magufuli pamoja na tuseme Nyerere baba wa taifa, kuna tofauti gani kwamba watu wanasema kwamba wananchi wanasema kwamba uongozi wa Nyerere na Magufuli kidogo unahusiana kidogo, unauiana kidogo, wanatetea haki za wanyonge.
Unaiana.
Kwa upande wako swala hili unalizungumziaje kama we mwanaharakati toka enzi na enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Sawa. Umesikia bwana? Kila kitu kina uzuri wake na kila kitu kina ubaya wake.
Ndio.
Na binadamu hakosi kasoro. Utakuwa mzuri lakini utakuwa na kasoro yako.
Lakini pia na mabaya.
Barabara ndefu lazima itakuwa na kona.
Ndio.
Umenishawa? Nyerere alikuwa na uzuri wake. Muona alivyokuja Mwinyi akakuta nchi imekuwa kabisa, watu wanakaa foleni, watu wanakufa kwenye foleni na kila kitu. Unaona hiyo bwana, kwa sababu nini? Tulitoka katika vita vya Idi Amin Dada. Umeelewa? Ikawa kila kitu hakuna. Unaona hiyo bwana? Haya, amekuja Mwinyi akaruhusu kuambiwa, jamani, ruhusa kila mwenye kutaka kuleta nini dagaa, chumvi nini alete. Kwa kweli alipokuja mahindi nini akaonekana, watu wakawa hawagombani na nini, mtu anakwenda kununua vile vile, anakwenda kuboa mwenyewe nyumbani kwake anakula. Umeelewa bwana? Amemaliza mzee Mwinyi, amekuja nani? Mzee Mkapa. Mzee Mkapa vile vile yeye hakuponda, yeye vile vile aliendesha kama alivyoendesha mwenziwe mzee Mwinyi. Hakupandisha bei ya unga, hakupandisha sukari wala ni vitu vile vile alivyovikuta kwa mzee Mwinyi, mzee Mkapa hakuweza kupandisha, vikawa viko huru vile vile mpaka amemaliza. Sasa alipokuja ndugu yangu mwanangu, ndugu yangu mwanangu Jakaya, ehe, sasa pale ndio sasa wafanyabiashara wakaanza kumgeuka sasa.
Ndio.
Kila mtu na bei yake, mara huyu kafanya hivi, mara lakini sisi binadamu tunataka tukione kuliko kukosa.
Ndio.
Unaona hiyo mambo akaendelea hivyo, ehe, mpaka mzee Jakaya akamaliza naye, ndio akaja mheshimiwa wetu marehemu Alhaji, Mungu amweke mahali pema, mzee Magufuli. Kuja mzee Magufuli akasema, jamani, nchi mimi nimekuta chafu, nchi na ufisadi, mimi nataka kupambana nao. Na kweli alituita sisi wazee, tumekwenda mpaka Diamond, kwenda Diamond pale, unaona mwenyekiti wetu mzee Ramadhani Mkali ndio mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam, akatuita, jamani, rais anatutaka mzee marehemu kuja kuongea naye, na kweli tukaenda, unaona tukakabidhiwa. Haya, akamwambia jamani, wananchi, ndugu zangu, watani wangu, nchi nimeikuta mbaya, nchi imeoza, nimekwenda bandarini, nimekuta hata mchanga unapelekwa. Haya, nimekwenda hospitali, wazazi nimewakuta maji ya kutoka chooni, yani inalalia kwa wazazi. Je, mnasemaje jamani, nchi inanuka, ina majipu. Jamaa, niombehe mimi napasua majipu.
Tunataka tujue ama tunataka tupate chachu kwamba mfumo wa vyama vingi ulianza mwaka gani, na wewe kwamba ukitutajia mwaka, nataka tujue kwamba na wewe ulikuwa katika chama gani katika hivyo vyama ambavyo vilivyokuwepo katika mfumo wa vyama vingi.
Sawa, nashukuru. Mfumo wa vyama vingi ulikuja tetesi kwanza, ulikuwa nionyeshe sura eh? Mfumo wa vyama vingi toka zamani enzi ya Nyerere ulikuwepo mfumo wa vyama vingi. Kulikuwa chama cha Mtemvu na chama cha Kelele, sijui umenielewa.
Ndio.
Tulipopata uhuru, Mtemvu kaanguka, ikabaki chama cha TANU. Umeona hiyo TANU, mpaka ilipokuja TANU ikaja kubadilishwa kuitwa CCM.
Ndio.
Sijui umenielewa vizuri. Kuitwa CCM, tukaendelea na chama cha CCM. Sasa basi, umekuja mfumo wa vyama vingi, umekuja tena mwaka 90.
Kwa hiyo katika miaka 90 kwamba mfumo wa vyama vingi umekuja, lakini Mayasa bwana binti Kipati, tupate kujua chachu pamoja mimi wewe pamoja na mtazamaji wa Ayuza TV kwamba ehe, babu wewe ama mheshimiwa ulikuwa katika chama gani?
Ndio. Mtazamaji.
Kwanza Nilikuwa kwenye tano.
Ndio.
Kwa tano.
Ndio.
Zamani kulikuwa na tano Youth League, yani constable, vijana Youth League katumikia. Lakini hapo kati ulipokuja mfumo wa vyama vingi, mambo yakaanza kuharibika hapa kati hapo. Jibu ndio ikaja chama cha Kafu, ikaundwa vyama vya Kafu. Na katika nchi hii chama kilikuwa cha kwanza haswa ni Kafu, na mwanzilishi marehemu Mzee Mapalala. Mzee Mapalala ni mtani wangu Nyamwezi, alikuwa anakaa Magomeni, mimi nakaa Magomeni. Jana yeye nianzisha, nikamwambia wote haya mambo ya Nyerere yote utakuwa huyaoni, mimi nitaanzisha mambo mapya. Sijui umenielewa? Umenielewa? Ehe. Nikaingia kwenye Kafu. Nilipoingia kwenye Kafu, Nyerere akasema chama kinachotakiwa kiwe sahihi, kiungane Zanzibar na bara.
Ndio.
Zanzibar na bara.
Na bara.
Kama chama hakikuungana, basi hicho chama hakistahili kupewa. Bahati nzuri Seif Sharif Hamad marehemu, wote marehemu watu, akabidi akaja kwa Mzee Mapalala, bwana mimi kuna chama changu kule kuna kinaitwa Hezibu, je, unasemaje tuungane? Ndio kaanza kuungana. Bahati nzuri na mimi ikawa Kafu.
Ndio.
Unauliza kijana, nikawa kwenye tano sasa nimetoka, nikaenda kwenye Kafu.
Ukatoka.
Akaa kwenye Kafu mpaka Mapalala kwenye chama kile cha Kafu akafukuzwa. Mkutano ulifanyika Tanga, akapewa mzee mmoja anaitwa Masudi Mageni. Kumbe Masudi Mageni alikuwa na mtu wake anaitwa Profesa Lipumba, ampe. Muona hiyo bwana?
Ndio.
Ukawa ntimu ntimu. Mapalala akarudi pembeni.
Ndio.
Mapalala akasema hata vijana wangu kaeni. Kaona kakaa mpaka kwenye 2015 Mapalala akaunda chama kinachoitwa cha Osta. Cha Osta. Kabidi Mapalala akaniita mimi na mama mmoja anaitwa Rehema anakaa Gongo la Mboto. Tukaitwa nikawa kule Msasani, niko pamoja na mzee Mapalala makao makuu.
Tutarudi mheshimiwa, kwamba tunataka tujue kwamba mpaka sasa hivi upo katika chama cha Kafu ama umeenda katika chama kingine?
Sawa. Msikia bwana, ipokaa kule sasa vyama wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Sasa kama wanagombana, nikaona ni vipi watu wanagombea ruzuku. Ruzuku ile inatoka, sisi ambaye tunapata tabu hatupewi. Ndio nikaona afadhali nirudi nyumbani. Umesikia bwana? 2016 utawala
Kwa hapo kitu ambacho wewe kilichokufanya utoke Chausta ni kwa sababu ya kugombea ruzuku kati ya viongozi kwa viongozi.
hii. Sasa utafanya kazi bila kula?
Haiwezekani, lazima na wewe upate kidogo.
Haya, mimi natoka hapa Kitunda nakwenda mpaka Msasani, hebu mimi nitakwenda na nini bila kupewa nauli?
Ndio. Lazima utapewa.
Sasa nikaona kumbe nyinyi hamkutengeneza vyama, mmetengeneza ulaji.
Ndio, bali mtengeneze ushindani.
Ikabidi mimi nikarudi CCM. Hivi sasa niko CCM.
Ndio. Tangia ukarudi CCM una mwaka wangapi sasa?
Hapo. Kwanza ngoja tupate chachu kwamba kwanza kwamba CCM kwamba umehamia mwaka gani na kitu gani ambacho kilichokusababisha wewe utoke katika hivyo vyama, chama cha Kafu na hivyo vyama vingine vilivyoingia katika katikati hapo mpaka ukahamia katika chama cha CCM. Tunataka tujue ile chachu kilichokusababisha wewe utoke Kafu ukahamia CCM.
Ubabaishaji, ubabaishaji, kwa sababu tunachotaka demokrasia. Kama demokrasia hii inazungumzwa lifanyike, kumbe nyinyi wenyewe kwa wenyewe viongozi mnapiga, sisi makabwela tufanye, si wazee tufanyaje? Kumbe afadhali nikaona nirudi chama changu kike cha zamani.
Ndio.
Ni mzee niliopata tabu, niliomba uhuru, nime mzee Mwalimu namfahamu, Mkapa namfahamu, Kikwete namfahamu. Nikaona ngoja nirudi chama changu kile cha CCM, ndio maana nimerudi.
Kwenye jumba langu la CCM la miaka kwa miaka.
Toka mwaka gani umehamia katika umerudi tena katika jimbo lako la CCM?
Mwaka nilorudi mimi 2016.
2016.
Ndio nikarudi CCM.
Kwamba lakini bwana Binti Kipati pamoja mimi na wewe pamoja na
Lakini mimi nilikuwa nini? Mwanachama wa tano.
watano.
Hapo zamani.
Hapo sawa, tumeshakupata. Lakini tunataka tupate kujua ile chachu ambayo ama kitu ambacho kwa sasa hivi toka zamani mpaka sasa viongozi wangapi ambao walikuwepo katika chama cha CCM umewapigia kura?
CCM.
Kama hapa let's say kwamba hapa ni viongozi ambao wa nchi kama marais, umewapigia marais wangapi toka ulipoingia katika chama cha CCM?
CCM.
Umeziona kule?
Ndio.
Ndio.
Yaani mimi piga kura toka Nyerere mpaka Mkapa
Ndio. Ndio.
mpaka Mzee Mwinyi
Ndio.
mpaka Jakaya mpaka amekuja Magufuli. Mama yuko vizuri,
Anaupiga mwingi.
anapiga mwingi.
Kwa hiyo mitano tena
Mimi naomba sio mitano, hata kama ilikuwa 20 aongezewe.
aongezewe. Bwana mtazamaji wa AYUZA TV, tunarudi kidogo mheshimiwa. Mtazamaji wa AYUZA TV kwamba hapa mheshimiwa amesema kwamba mama anaupiga mwingi, Mama Samia ambaye ni rais wa awamu ya sita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaupiga mwingi. Kwa hiyo hapo kama mitano basi panapo majaliwa miaka mingine aongezewe hata 20.
Ongeza 20.
Basi tunarudi tena mheshimiwa kwamba tunataka kujua ama kufahamu uchaguzi hapa tunaelekea Oktoba 2025 mwaka huu kunako uchaguzi mkuu ambapo mama anatakiwa apewe mitano tena. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba vuguvugu la zamani katika uchaguzi za tuselese kwamba viongozi wengine waliopita na sasa hivi utofauti wao upoje?
Nasema hivi, mama anatoa kidonda anakisafisha kichwe dawa vizuri.
Ndio.
Ndio maana nikamwambieni mama, kama ni miaka 5 apewe hata 20, kwa sababu mama, nchi inaongozwa na watu, sio wewe peke yako.
Ndio. Ndio.
Nchi inaongozwa na majirani, nchi inaongozwa na ndugu. Wewe huwezi kukaa peke yako ndani ya nyumba. Unaweza kukaa peke yako?
Niwezi.
Huwezi kukaa peke yako. Lakini ukiwa na watoto, ukiwa na wazee wenzio kama hivi mimi hapa nimechangamka.
Ndio.
Ndio.
Sasa makabila aina mbalimbali, nchi mbalimbali, marafiki anawaita.
Ndio.
Sijui umenielewa? Ni kuboresha, kutakuwa na viwanda vizuri, kutakuwa na mabarabara mazuri, kutakuwa na mashamba mazuri, mabonde tunaye, mbuga tunazo, milima tunayo, mgodi tunayo, madini tunayo. Unaona hiyo? Sasa sio kama hivi sasa vijana wanakaa vijiweni tu, kazi yao ni kufuta futa bange kwa sababu ajira hawana.
Ndio. Ndio.
Leo watoto wetu wanakufa, ajira hawana. Lakini ungekuwa na ajira wasingekaa vijiweni humo.
Ndio.
Kweli kabisa, lakini tunataka kujua kwamba tupate kufahamu kwamba wanasiasa, wanaharakati wa siasa wa sasa hivi ama wa zamani kweli wanazingatia matatizo ya vijana, kwamba vijana sasa hivi wapo wengi, kwamba vijana nao pia wanataka kujihusisha katika siasa. Je, wanazingatia yale matatizo ya vijana?
Vijana sasa hivi kwanza hawakai na wazee, hilo tatizo lao.
Ndio.
Vijana hawakai na baba zao au na mama zao. Yeye anataka aende Ulaya, kumbe hata hapa ni Ulaya.
Ndio.
Sijui umenielewa? Sasa viongozi wa sasa hivi nao wanaekaa hawajui Kitunda kuna mzee gani, Ukonga kuna mzee gani, nikapate mawili matatu. Hayo ndio hata mama anakwama, kwa sababu anapotembelea matatizo ndio ana nini. Sasa wale wale viongozi wanakwenda kwa mama, bwana, mimi nimekwenda Ukonga, nimekwenda Kitunda Kivule, nimekwenda sijui Bigwa Marusembe, nimekwenda huko sijui Msanga, nimekuta hivi hivi hivi, lakini hawatembei. Yeye akipata ubunge kakaa.
Kwa hapo anataka kutembea, atembee imradi akutane na wale nguli ambao walikuwa katika siasa, imradi wafuliwe, wapewe vitu ambavyo vinako stahiki, kama yeye kama amechagua kwamba aingie katika siasa, na Binti Kipati akutane na wale nguli kwamba wafundishe kwamba hiki na hiki na hiki na hiki inatakiwa kikae hivi.
Vitu adimu.
Lakini tunataka tujue kwamba vyama vya naniliu vya siasa kwamba vina haki sawa au vina nafasi sawa katika kuendesha kampeni.
Wao wenyewe kwanza, mimi nimekaa kwenye vyama kama nilivyomwambieni.
Ndio.
Wao wenyewe wameunda vyama lakini hawapendani wale wale viongozi. Sijui umenielewa. Wanaleta nini ukabila? Kwa nini huyu awe mwenyekiti? Akiwa mwenyekiti huyu atakuwa rais. Sio hivyo. Sisi wote Watanzania, sisi wote tunataka nchi itoke vizuri. Mnasikia Marekani, Uingereza, wale wote wanashirikiana,
Wanashirikiana na toka enzi za baba wa taifa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya kwanza kwanza alikataza ukabila, lakini mpaka sasa hivi watu kidogo kama mzee anavyosema kwamba ukabila upo, lakini kitu ambacho tunataka tukijue ama kukifahamu kwamba je, viongozi ambao wa sasa hivi wanaowajibika, tulisema kwamba hapa kuna kiongozi ambaye anatia nia kugombea ubunge ama mwingine anagombea udiwani. Kwa hiyo akipata uongozi, je, yale matatizo ambayo alisema baadaye atakuja kuyatibu au kuyatekeleza, je, yanafanyika?
Kuyatekeleza.
hayafanyiki. Sijui umenielewa?
Ndio.
Hayo mambo hayafanyiki. Hivi sasa hivi hizi kura hizi ndani ya chama, wewe leo mnagombea ndani ya nyumba hiyo hiyo, wabunge peke yake mnagombea 200, nafasi inatakiwa moja.
Ndio. Ndio.
Sasa katika 200 akipatikana mmoja, vita tayari, ukabila tayari, udugu tayari.
Ndio.
Kwani wewe umenipigia kura, nikanipigia fulani, umeona hicho kitu?
Ndio.
Ndio hapo mambo yanaharibika. Lakini Mwalimu hayakuwa hivyo.
Kwa hiyo hapo kinatakiwa kwamba hata kama kiongozi sasa hivi unagombea ama unagombea ubunge, unagombea udiwani, unagombea chochote, kwamba kitu ambacho kinachotakiwa hata baadaye ukija kupata uongozi au madaraka, unatakiwa vile vitu ambavyo ulivyovisema uvizingatie ama uvitekeleze, kusudi baadaye isije ikaleta sintofahamu kwa wananchi wako ambao wanaokuchagua. Lakini kingine kwamba cha mwisho kwamba mheshimiwa, nataka ukiseme kwamba kitu gani ambacho unawashauri viongozi vijana ambao waliokuwepo katika nchi ya Tanzania wanachotakiwa kuzingatia kunakoelekea uchaguzi mkuu unaofanyika Oktoba 2025 mwaka huu.
Sawa. Kinachotakiwa mama anapita tena kwa kishindo, ila wananchi wenyewe tuchague viongozi bora, tusitafute kuletewa nusu kilo ya unga.
Ndio.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Unapotafuta viongozi bora na mama anapopita yeye ndio atajua safari hii ufagio wake uweke vipi, mipango yake
Kipaumbele sana nani mpira wa Yanga na Simba, kwamba Simba ikifunga mtu anasimama kidete, lakini mambo ya siasa bwana anaweka nyuma.
anaweka nyuma.
Bwana mwage mtazamaji wa AYUZA TV.
Mimi nashukuru vijana, kijana wangu umekuja kuja kupata dondoo moja mbili tatu, karibu karibu, na nawakaribisha tena waandishi wa aina mbalimbali waje wakanihoji, niwape ambaye tulikotoka sisi tulikotoka sasa hivi wazee, wazee bwana, wazee ndio wanaweka CCM wazee.
Ndio. Ndio.
Sasa nyie vijana mnajificha.
Ndio.
Sasa leo mmekuja kunihoji mimi, karibuni, nashukuru. Uchaguzi msio na wasiwasi, mama yawe huru, wala siwe na matatizo yale. Ugali sisi Wazaramo unasemaje? Ale ugali wa muhogo na sunga. Sunga unaijua wewe?
Tuije wapi?
Asijui pia.
Ehe, sasa ile sunga ile taratibu anakula, wala siwe na wasiwasi, yeye atapita kwa kishindo.
Ndio.